Yeye wanamsumbua. Malika anapambana kwa kumtegemea Allah. Malika anapambana kwa kumtegemea Allah. Malika, Malika, Mola kupe faraja.
Dada, kuna kitu nataka nikuulize, lakini usinielewe vibaya.
Kitu gani Sabra?
Hivi wewe kuniomba ukuje hapa, kuna kheri au ni shari?
Unasemaje? Mimi sijakuelewa.
Usinielewe vibaya,
Rudilia swali, rudilia. Mimi sijakuelewa mazoezi.
nimekuuliza hivi, kukuja hapa, kuniomba ukuje uishi na mimi, unilelee mtoto, nisaidie kule, kuna kheri au?
Subhanallah. Kuna kheri ima, yani kuna mashaka na hiyo kheri yenyewe, yani unahisi kama kuna shari. Ndugu wangu, kwa nini unaniwazia hivyo? Lakini mi mbona hakuna lolote? Ndio maana sikuelewi kabisa, unamaanisha nini?
Yaani kuna tabia ambazo niko naona kunafanya hizi siku zinanikumbusha Samia wa zamani, yaani hazinipendezei kabisa.
Ya Rabbi, tabia gani hizo ndugu yangu? Mbona kama unaanza kunitilia mashaka na wakati hivyo vitu mimi kwa huu muda siku kama Samia zamani. Kwa nini unaanza kunifanyia hivyo ndugu yangu?
Ha?
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Subhanallah, subhanal khaliq. Ya Rabbi, hakika tenda mema uende zako tu. Mshauri kashasema kamaliza. Sabra, mimi wewe ni ule uko unaniambia mimi ambaye naamka asubuhi nakuta kila kitu kazi, nishadeki, nishaosha vyombo, kila kitu, hadi na mtoto wako namuosha mimi. Wewe unaishi kama pamalikia. Yaani mimi nakuwa ni mkubwa wako na nashika sehemu ya kuwa kama binti mfanyakazi. Yote yao na kutendea mema na kufanyia kila kitu, we ni kula na kulala na kuenjoy na mume wako. Leo unaanza kuniwazia hivyo kweli Sabra? Hakika mimi ikiwa ningelijua kama ni haya yatakao kuja kunitokea, ingekuwa nitajua kama hii ndio shukrani, hakika ningemwambia mama nisingekuja hapa kweli.
Dada, samahani, nilikuwa nakuuliza tu.
Hapana. Yaani nasikia unaniuzi Sabra, mimi unaanza kuniwazia vitu kama hivyo kweli?
Nisamee dadangu, nisamee, nisamee kabisa. Sikukuwa na nia mbaya, sikukuwa na maana mbaya.
Leo nakuwa naulizwa hivyo Sabra.
Nisamee.
Yaani inaonekana kwamba mimi hapa mimi na wewe japokuwa tunaishi na uwema wote na kufanyizia kila kitu, niko ridhaa kuchelewa madrasa, niko ridhaa kuacha kusali kwa wakati, niko na kufanyia wewe kweli kitu ambacho unachotaka, lakini usikie gisi unaanza kunitilia mashaka kabisa. Yaani unataka unitofautishe mimi na Samia wa zamani kweli? Dada, nilikuhakikishia mangapi kwamba mimi nimebadilika?
Samahani, samahani dada, nisamee. Yaani nimekuwa na mashaka kama binadamu.
Hapana, umenikosea.
Nisamee dadangu, acha kulia, sipendi kukuona unalia. Nisamee, nisamee dadangu, nisamee. Acha nikuletee basi maziwa, acha nikuletee maziwa upoze roho. Nisamee sieti na
Umenikosea. Tena kuletea maziwa. Mimi nikuja hapa juu ya maziwa. Au jui unalolisema. Nilikuja hapa kwa misheni zangu kabisa na nitatoka hapa nimehakikisha nimepata jibu. Ni ulivyo wewe unanijua robo kabisa. Mimi Samia nikubadilike kivivi, yani haiwezekani. Hapa nimeletwa sababu ya Azraji. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa juu ya maziwa, nimekuja hapa juu ya Azraji. Kwa taarifa yako ni haya mawili, kumchangia ima kumniachia. Aje tu uzae mtoto mzuri kama yule. Afu na Azraji kweli, mwanaume ambaye mimi nimefia nimeoza. Labda sio Samia binti Malika.
Mimi nakwambia kama unataka uangamie, endelea. Mimi ningeshangaa nisikie ngo Samia ametubu. Ule ni simba amevaa sura ya binadamu ule.
Sasa tatizo ule mama Malika nani, mama Malika nje akaniomba.
Utamsikiliza mama, maisha yako naye yake yataharibika, na kikubwa zaidi ya mtoto wenu ataharibika pia.
Sasa mbona kama vile wanapendana hapo? Naona namsaidia vizuri, hana tatizo lolote. Ila
Samia iko na malengo na asha kuambia malengo yake. Hii herere ya kumwacha ishi na wewe nyumba yenu ni kama vile kutia kuni moto.
naona watu atatuharibia mambo kweli.
Hata sijui, hata sina mfano wa kusema ngo utakuwa hivi au hivi.
Sasa nifanyeje?
Yataisha.
Nifanyeje basi?
Wewe fanya gisi yote utamtoa humu ndani.
Nimtoki vipi?
Ndoa yenu ishapendeza, mko na mtoto, maisha yanaendelea sawa. Kama unataka upoteze hivi vyote, endelea. Endelea. Huyu anastahili kurudishwa kwao. Wewe uko na kama na ngosa mama Malika nini?
Arudishe kwa
Rudisha.
sasa nikimrudisha nani atakuwa anamsaidia?
Nani watumishi wamejaa. Watumishi wamejaa.
Na alipenda aona na nani wa familia yake.
Dada yako yuko pale Sakina. Mwambie yeye aje amsaidie.
Mama Malika sasa hii nani roho nzuri yake ndio itatuharibia mambo.
Huwezi ukakosa hikma, njia ya hikma ya kuambia.
Juu alipenda huyu nani huyu Samia aje akae naye hapa.
Sio lazima umwambie ukweli wote, sababu hapo utakuwa umemchonganisha.
Sasa basi nishauri nimfukuze.
Tafuta njia ya kumwambia Mama Malika kwa upole, kihikma, ili ye mwenyewe ajimwambilie. Siwe shida yako hautaki kuonekana mtu mbaya.
Nitamwambia mimi sitaki nionekane mtu mbaya katika ile familia.
Katika kufanya hivyo utaangamia. Samia hapo iko na winda, akifika kwenye target anabomoa.
Sasa mpaka hivi mimi sijaona kisi naweza nikafanya. Basi unisaidie basi na wewe.
Kama
Nisaidie. Wewe angalia venye utafanya basi iwe maana tumfukuze.
ukasema nikusaidie, nikusaidie nini? Wewe ndio baba ya nyumba, familia yako, kila kitu chenye kiko hapo ni chako. Wewe ndio unaongoza, wewe ndio unamiliki kila kitu. Mimi nikusaidie nini?
Sasa tatizo wewe nakumbuka nisaidie basi angalia kisi tunaweza tukafanya ili basi ili iwe sababu nimfukuze.
Sikia nikwambie. Vikishindikana ngo kwa upole, mwambie mbele ya sura yake kama huwezi kukubali aendelee kuishi hapo, sababu ashakwambia nia yake na ushasikia kusema afiki kukutamkia vitu kama hivyo, maanake hajali hisia za dada.
Maana yake sasa mimi yule nani mama yake kutokana na kisa anatupenda hapa anakuja kutusalimia nini na nini.
Acha kuvitia hivyo mkichwa, rudisha kwao. Heri nusu shari kuliko shari kamili. Kama unataka kuona mwisho wako, endelee.
Watu kama wanakuja kutuharibia mambo kweli. Tuna kisi tulikuwa tunaishi vizuri.
So, wewe unaanza hizi vizuri na kujaga bila mtihani.
Mitihani hiyo sikakosa kabisa.
Sasa mimi nishakwambia ya kufanya.
Hiyo hapa naona kabisa.
Mtoto mzuri kweli. Mashallah. Hivi mtoto singekuwa kwangu lakini ila tu labda Wanajua eti nimebadilika. Kumbe wamjui Samia. Anaweza kawaitia kama amebadilika, kumbe hamna lolote. Wallahi kama hivyo mtoto si angekuwa kwangu, nyamaza hapo. Ungekuwa kwangu ungekuwa nini? Ila labda siko Samia kabisa. Tafanya jinsi yote. Baba kwa wameshazaa ngapi? Bora mote mtanita mama, mtake mstaki, mtakuwa wanangu. Yaani mtake mstaki mtakuwa wanangu. Wanijisumbua kabisa. Yaani huu mtoto kama hivi angekuwa kwangu, yaani mtafanya juu chini, ni lazima utanita mama, utake ustaki. Eti nimebadilika Samia huyo. Yaani sioni hata mwanzo kabisa wa kubadilika. Yaani hivi kweli wanafikiria kama mimi kumwacha Azraji ni vitu tu rahisi tu, eti nimebadilika. Yaani wasahau kabisa. Wasahau. Tafanya juu chini.
Ehe. Kwa hiyo utafanyaje? Eh? Yaani naona umemaliza sera zote, ni joko unamtubia mtoto, unamwombea dua, kumbe ulikuwa uko unasema nitafanya, utafanya nini kwani? Mbona umeshachelewa shogangu? Haki yangu nilijua umebadilika, kumbe bado hujabadilika. Wewe mwanamke vipi? Hapo wanawake ambao mna roho mbaya nyie, mna tabia ngumu. Kwa badilika basi, una mwili kama wenzako. Ndio maana uzoboki hauendi ambasho la dura kwa sababu ya tabia zako chafu. Mpaka leo bado unamkazania tu mume wa mdogo wako usiokuwa na aibu. Jaribu kuwa hata na aibu, mtoto wa Kiislamu, badilika.
Hivi mwanzo nikuulize, wewe umefika fika aje kwanza?
Nimekuja kama umeme.
Unaingia ingia aje haupigi hodi nyumba ya watu kama ukuja kufanya nini?
Kwako hapa.
Kwani wewe ni kwako?
Kwako.
Ni kwako?
Haya, nimekuja kuja kama umeme. Yaani ukiwa uko unapanga plani zako, unafikiri kama watu hawakusikii. Sikia nikwambie, nilikwambia umelianzisha nitalimaliza. Yaani kama unapoteza muda unajua. Watu umekaa unawaparaza hapa watu, unawabembeleza, unawalainisha, kumbe bado hujabadilika.
Yaani sana angulia.
Yaani utumbo uliotoka wewe mtoto wa kike, bora tukuletea chakula tukala tukashiba.
Nisikilize.
Nipishie huko, nipe.
Nisikilize. Yaani sahau kwamba mimi nitabadilika kwa hii.
Kwa staili hiyo bibi, kuanzia leo na tarehe, kaa mbali na msengezana wangu. Kaa mbali na msengezana, unakutahadharisha.
Labda unafikiria mwingine sio Samia.
Maana nakwambia wewe limbukeni. Hivyo mwanamke, hivyo umekosa wanaume huko mpaka ukamkazanika kangu.
Moto ungaliki unawaka.
Eh? Ama kweli una nyota ya kifafa kuyenu kianguka kila mtu anakukimbia.
Alafu nione unanizoea sana. Sikiliza nikwambie, ukitaka kumwaga ugali mimi nitamwaga mboga. Unanipata? Sasa kwa hiyo umesema mengi, jibu langu ni hili: Azraji mimi nikingaliki nampenda na nitaendelea kumpenda. Alafu nishakuwa na mashaka na wewe. Mbona unakuwa na wivu wivu sana na kaka yako? Eh? Njoo tuambie vizuri. Naanza kutilia mashaka sana. Sasa nikwambie, wewe haujui kitu kinachoitwa love. Mapenzi wewe hauyajui. Yanapitia wewe hauyajui. Sasa ni yake liwalo na liwe.
Umemaliza?
Yote yenye umesikia mafu.
Umemaliza?
Kaa kimya niendelee kusema.
Haya basi
Nikishamaliza utaenda. Kwa sasa umejifanya umetatarika, nimekusikia. Of course umesema kama dada. Na mimi nasema kama future wife yako. Yaani upende usipende. Na ikiwa kama Bibi Zuleiha alimwacha mfalme ambaye alimpatia kila kitu na akampenda Nabii Yusuf, itakuwa mimi na Azraji. Tulia. Yenye napitia uyajui. Kwa hiyo nakwambia msinichukulie poa eti mimi nimebadilika. Wewe nyamaza, lenye umeona ukitaka ukaseme, hapana hata kwa mama, hata kwa rais wa nchi ambao tupo hivi. Kosa nisikilize vizuri. Siogopi jini wala Japani, wala siogopi mwazini au mkimswala. Upo lolote litakalokuwa, mimi nipo tayari. Umesahau mimi nani? Samia binti Malika.
Sikujua wala sikuwaza Kama kila ambaye anavaa nguo nyeupe ni daktari, kumbe wengine ni mabuchani eh? Kumbe wewe umechanganyikiwa eh? Umechanganyikiwa?
Labda utaisi.
Sikia nikwambie. Ah, kumbe mwenda wazimu wana nafasi zao eh? Yaani bado tu mpaka sasa bado unamwaza kaka yangu. Hivi una nyota gani wewe kifuke huko kila mtu anakukimbia? Jaribu kuwa na nyota ya kalamu, bibi upendo na wasomi. Umekuwa unamng'ang'ania tu kaka yangu, kaka yangu, kaka yangu. Hivi uko barabarani haujapata sawa yako? Eh? Sasa kwa taarifa yako, umepiga ngumi kukuta. Kakaangu ndio tayari kashamilikiwa, ni mume wa mtu. Tena mbaya zaidi mume wa mdogo wako ndugu. Kasafishe nyota, mjinga we mpumbavu.
Yaani kwa sasa mmejidanganya kabisa. Samia huyu hata mama, alafu mama nampenda. Kanitia fasi ambapo takapo enjoy kila kitu. Misheni zangu zote ni humu ndani. Semeni msemavyo, mimi wala sina shida. Mimi ndio Samia binti Malika.
Za uko toka mbona umekuja umenuna?
Wako sawa jambo.
Kajuku kanasemaje?
Wote wako sawa na mama yao.
Samuna umekasirika.
Sasa niharibia hata siku.
Wewe tena kwa kuharibishiwa siku. Kila siku na jipya. Na nikakuharibia siku tena.
Sasa mama, unaona kama kuna wengine. Kama sio wewe Samia, kuna wengine.
Samia, Samia. Kafanyaje? Mapya gani tena?
Mama, Samia hawezi kubadilika. Nimepambana naye mpaka nahisi nachoka. Samia sio mwanadamu wa kawaida, hapana.
Subhanallah.
Yaani hawezi kubadilika kamwe. Mama, Samia hawezi kubadilika. Kwa hicho nilichokifanya, kwanza unajua kama nimeenda bila taarifa.
Amefanya nini?
Moja. Pili, nimemkuta alikuwa anampusha Malika. Maneno ambayo alikuwa anamwambia yule mtoto mdogo, mtoto mchanga kama yule, sijui ninavyompenda babako, sijui mimi bora nikose chochote lakini baki na babako. Yaani mwisho tu nitakuwa mama. Yaani maneno ya maajabu unajua.
Hivi unataka kuniambia kama Samia bado anampenda mwanangu na hajabadilika na kitu hata kimoja?
Mama, nimemshuhudia nikamsikia kwa masikio yangu mawili. Hawezi kubadilika kamwe. Kilichonikwaza zaidi, yule mtoto malaika wa Mungu. Yuko anamwambia maneno kama yale mazito mazito. Basi ndio nimefika pale tumechachafiana mpaka. Mama, mimi naona kama kwenye nafikia hapa ni Mungu na ibada. Mama kanidhihirishia kabisa. Anampenda kaka yangu liwalo na liwe. Yaani kiufupi mama, ingine mbili zikazi ila kwa unye, lakini ni sawa. Atajishebedue, anajishaua kwa sababu bado namvutia pumzi, ila kwa kile nilichomfanyia kule nadhani akiwa mwanadamu atabadilika.
Mwanangu, tatizo sio kumvutia pumzi. Tatizo hatuwezi kujua anaweza kafanya mtihani kiasi gani.
Sasa tunafanyaje sasa?
Mimi nitaongea na mama yake.
Kuongea na mamake sidhani
Nitaongea na mama yake tujue tunafanyaje. Kama itabidi wewe uende kule, yeye arudi kwa mama yake, asije akaleta mtihani, asije akamfanyia mjukuu wangu mambo yasiyowezekana.
unaweza kuwa zaidi.
Unajua njoo kajuku kangu kwanza kiniko nako mama. Njoo jicho lile.
Ah, ile namba sijui hata namba ngapi.
Yaani ule mtoto mwanamke, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kweli.
Ehe, ndugu, usemeje?
Mambo ni mazito.
Mambo gani tena jamani?
Kwa wanetu Samia na Mkiraji.
Samia na Azraj.
Mwanangu Sakina ameniambia nimeishiwa kwamba Samia anamsumbua sana mwenzake Samia.
Hapana. Labda umejidanganya. Samia sio yule ambaye unamjua tena ule wa zamani. Hivi ni Samia, new Samia, Samia mpya. Kwani Sakina amekwambia nini?
Yaani ameniambia kwamba inaonekana Samia yale maneno aliyokuambia ya kuomba msamaha aliyatoa tu mdomoni na si moyoni. Bado anampenda kijana wangu.
Usiniambie.
Naonekana Samia bado anampenda kijana wangu.
Kweli?
Ndiyo.
Yaani siwezi kuamini hicho unachoniambia. Samia, msamaha wote aliyouomba, toba yote aliyoifanya na kunionyesha kwamba yani amenidhihirishia amebadilika 100 kwa 100, itakuwaje afanye kitu kama hicho kwa ndugu yake? Na licha ya hivyo hawezi kufanya lolote kwa ile ndoa, sababu Azraja anampenda mke wake na wako salama. Kwani Sakina amekuambia nini haswa? Yaani Samia anafanya nini? Nijue kabisa undani inakuwaje?
Yaani anamkosesha amani ndugu yake kwenye ndoa. Yeye bado anahitaji ile nafasi ya Sabra.
Sasa mbona Sabra hajaniambia lolote?
Tunamjua Sabra alivyomcha Mungu subra. Ila bado anaweka subra, lakini kuna moto huko.
Mwenyezi Mungu, Samia huyu mtoto analana au yani unajua kuna mambo mengine kuyaamini na kwa hivi Samia akaendelea tena mambo yake ya kichizi. Na
Yaani mwanangu amenihakikishia.
Mwenyezi Mungu nisikilie hilo balaa. Alafu ule mtoto Sabra, kama jina lake ni Subra kweli, yaani lolote hanaambii. Vipi mami, salama, wazima wazima, unaendelea salama? Ah, mama alhamdulillah niko vizuri, mume wangu salama, dada sote tuko vizuri, tuendelee vizuri. Mashallah, nafaa sasa mume wangu kabadilika. Kumbe yote si kweli.
Ni mtoto kweli, si kweli. Anavumilia tu sana.
Hapa ni kutafuta njia ya kusaidia watoto, maana naona kama it's too much, ni sana. Yaani tumeachia sana kama wazazi, inabidi kuangalia cha kufanya. Chambo chako huenda hata wana majini machafu au ni vichaa vyao tu mapepe.
Hapana, ilo tulishughulikie, tuwatizamisha watoto kwa kweli vichwa vyao. Maybe kuna kitu kinawasumbua. Hawashikiki.
Mtihani mkubwa sana. Mungu wangu. Hapa yani inanibidi nimuitishe Sabra, niongee naye, nimwambie niambie ukweli. Kwa sababu ni lazima ataniambia. Hajui kusema uongo unavyomuona vile yule binti. Ataniambia tu jinsi mambo yalivyo. Mwenyezi Mungu.
Mtihani.
Mtihani.
Analia, huzuni umemtawala, mitihani.